Mambo sita ya kufanya kabla haujafikisha miaka 30. Wale mabinti wale wanaokuwa kuwa shikamoo shikamoo zishaanza kuwa nyingi sana kabla haujafikisha miaka 30, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, chagua mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano. Hapa kwenye kuchagua mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano, nazungumzia mabinti wa kuanzia miaka 19 kwenda mbele. Unapokuwa kwenye mahusiano, angalia mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano. Siku hizi hata mabinti wa miaka 20 wanafunga ndoa, mabinti wa miaka 22, 20 na ngapi wanafunga ndoa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano, zingatia mtu ambaye ni sahihi kwako. Yaani usi date for fun, don't date for fun. Utaishia kupata magonjwa, utaishia kupata ma negative energies, utaishia kupoteza kabisa mwelekeo wako. Kwa hiyo hicho ndo kipindi cha kuchagua mtu sahihi kabla ya kufika miaka 30. Na unapofika miaka 30 sasa inakuwa ni ngumu. Yaani wengi wanapofika miaka 30 kama bado hajafunga ndoa, labda tu Mungu ashushe blessings zake. Wengi wanakuwa yani wanapoteza kabisa matumaini na wanachagua yoyote atakayekuja. Kwa hiyo kabla haujafika kwenye point ya kusema kwamba mimi Mungu naomba unipe yoyote, chagua mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano. Jambo la pili, wekeza kwenye afya yako. Sio kila kitu cha kutumia. Acha kunywa mapombe, acha kujidhalilisha. Kwa hiyo make sure kwamba unazingatia afya yako. Wekeza kwenye afya, unachokula, unachokifanya kina madhara gani baadaye. Jambo la tatu, chagua kuwa na furaha. Nani tena? Chagua kuwa na furaha. Yaani kama kuna kitu hakikupi furaha au kama kuna mtu hakupi furaha, achana naye. Kwa hiyo fanya vitu vinavyokupa furaha. Jitoe outing, fanya mambo yako. Yaani chagua vitu vinavyokupa furaha tu. Visivyokupa furaha achana navyo, na sio kila kitu ni cha kudili nacho. Jambo la nne, ongea machache, sikiliza zaidi. Usiwe mtu wa kuongea sana, yani unaongea vitu ambavyo hata havipo. Kuwa msikilizaji sana na usijifanye wewe ni mjuaji sana. Sikiliza, jifunze zaidi kuliko kuongea zaidi. Alafu pia jambo la tano, tengeneza connection na watu wa maana. Kitu kingine kikubwa kabisa cha msingi, status tunazoziposti ziendane na umri wako. Yaani usiwe ni mtu wa kuposti status mara upo hopeless. Yaani watu wanajua kabisa, yaani wanakujua in and out kupitia status zako. Tengeneza connection, kuwa na watu wa maana, tengeneza connection ya watoto wako wa baadaye. Hata siku ukija kuwa na watoto, unakuwa na connection nzuri. Siku hizi mjini connection, wataalamu washanielewa. Chagua kumfanya Mungu kuwa kiongozi wako. Jambo la sita, mwisho kubwa kuliko. Chagua kumfanya Mungu kuwa kiongozi wako. Yaani hicho ndo kipindi cha kusali sana. Mungu akusaidie kwenye mipango yako, akusaidie kwenye planning zako, akusimamie. Yaani hicho ndo kipindi ambacho unatakiwa kusali kuliko ilivyo kawaida. Wengi wanadhani kwamba kusali lazima uwe mzee, umeshakuwa hopeless hivyo, huwezi kutembea, huna soko tena mjini ndo usali. Hapana. Ila unavokuwa kijana unatakiwa usali ukiwa kijana ili Mungu akufungulie future yako ya baadaye. Unapokuja mzee usije kuwa mtu ambaye unasumbua watoto wako, mara huna hichi mara huna hichi. Kwa hiyo hichi kipindi cha kabla ya kufika miaka 30 kwa wale ambao hawajafika, na hata kama umefika haujachelewa. Anything can happen at any time na Mungu atawasaidia. Have a nice day guys. Nawapenda sana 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 sana. Keep on following me.